Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Au kwa ajili ya kuelezea kwamba tuna ugeni mkubwa. Kuna mkutano wa taasisi inayojulikana kama Southern Africa Broadcasting Association, SABA kwa kifupi. Ni taasisi ambayo ilianzishwa mwaka 93 na ni kama sehemu ya Sadc, Southern Africa Development Community. Kwa hiyo ni nchi hizo hizo takriban 16. Sasa hii taasisi ya SABA yenyewe ni ya vyombo vya habari vya utangazaji vya umma na imekuwa ikifanya mikutano yake kila mwaka. Kwa hiyo huu ni wa 30 tokea ilivyoanza hiyo 93. Lakini katika miaka 7 iliyopita tumekuwa na dhima ya kuzungumzia teknolojia ya kidijiti hii Tehama, jinsi ambavyo athari zake chanya na hasi kwenye uendeshaji wa vyombo vyetu vya habari, vya utangazaji. Na ninyi mnaweza mkajadili kuhusu vyombo vya habari, kwa mfano magazeti. Watu ambao hawakuwa tayari kama Mwananchi ilivyokuwa tayari kutransform, unaweza ukakuta wanaachwa kwenye museum ya historia. Lakini wale wanao transform haraka kuendana na hii teknolojia, badala ya kuiogopa kuiona kwamba ni adui, naamini wanakwenda sawa sawa. Na ndio maana hicho ndio hasa tumekuwa tukijadili kwa kuanzia miaka 7 iliyopita. Na kwa mwaka huu Zanzibar, huo mkutano utafanyika hoteli ya Golden Tulip mwaka huu. Hiyo ndio hasa mada kuu ambayo itakuwepo. Kwa hiyo kuna wawasilishaji wataalam wengine kutoka Afrika, wengine kutoka nje ya Afrika ambao watakuja kuwasilisha masuala mbalimbali. Lakini mada nyingine muhimu ambayo itawasilishwa katika mkutano huo ni kuangalia namna gani vyombo vya habari vya sasa, nimefurahi sana unatumia neno legacy media, vyombo vya habari ambavyo vimekuwepo, vile vya siku nyingi, vinaweza vikajisustain kiuchumi katika muktadha ambapo vyombo vya habari vya mtandaoni vinashika kasi sana. Ni miaka michache tu iliyopita nilikuwa nafanya utafiti wakati bado niko SJMC, kwa hiyo ni about 7 years. Nikabaini wakati ule asilimia 27 ya Watanzania ndio walikuwa na access na internet. Lakini takwimu za sasa hivi zaidi ya nusu wana access na internet. Unaweza ukaangalia ndani ya miaka 7 huko kukua ni kwa haraka sana. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tunaweza tukakwepa kusema kweli kuangalia namna ambavyo tutajisustain. Nitoe mfano tu. Watu wengi wanaotuletea matangazo ya biashara zamani walikuwa wanaletea Mwananchi, wanaletea RTD, alafu wanaletea na ITV vilivyokuwepo wakati huo labda. Of course baadaye vingine vikaongezeka ongezeka. Lakini imagine sasa hivi imekuja hizi internet based media ambazo almost zinafyonza chunk kubwa sana ya matangazo. Inaelekea probably itaelekea kwenda nusu ya budget ya matangazo ya hizi taasisi. Kwa mantikio lazima vyombo vya habari vyetu vi tafakari namna ya kujisustain kiuchumi kuliko kutegemea tu ile traditional source ambayo ilikuwa ni matangazo ya biashara. Na kwa hiyo mgeni rasmi tunatarajia atakuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Daktari Hussein Ali Mwinyi, na tunatarajia atakayetufungia atakuwa ni waziri wetu Nape Moses Nnauye.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.